أما موضوع خطبتنا اليوم فسنعيش مع القرية التي جعل الله عاليها سافلها، القرية التي أنزل الله عليها آفات من السماء. أما موضوع ya khutba yetu ya leo, insha Allahu taala, tutakwenda kuishi na kijiji ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya juu yao kuwa chini na chini yao kuwa juu, qaria ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwapatia maangamizi ambayo ni maangamizi ya kimataifa, qaria aliyoiangamiza Allah subhanahu wa ta'ala kwa maangamizi ambayo haijawahi patapo kutokea. Fama hadhihi alqarya, ni ipi kijiji hicho? Wama hiya aljaraimu allati irtakabuha hatta nazala alaihim amran min as-samaa, na ni makosa gani waliyofanya? Ni dhambi ipi kubwa waliokuwa ni wenye kufanya hadi wizara ya mbingu ya saba ya maangamizi ikawaletea wao maangamizi? Waman huwa an-nabiyyu alladhi ursila ilayhim, na ni mtume yupi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa ni mwenye kutuma kwao? Asilatun la budda minha, ni maswali ambayo haina budi kujiuliza. Asilatun tuftahu lana al-mawdu'u al-khutbah, na ni maswali ambayo tutakwenda kufunguliwa na kujibiwa tunapoingia katika maudhui ya khutba yetu ya siku ya leo. Amma alqaryatu fahiya Sadum, hakika ya qarya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiangamiza maangamizi ya kimataifa ni qarya ambayo inajulikana kama Sadum. Wa kanat taqa'u fi sharqi al-Urdun, ni qarya ambayo inapatikana katika sehemu ama mashariki ya Jordan ama Urdun. Ni qarya kama hiyo. Qaumuha min afjari nnasi wa akhbathihim, watu wa qarya hiyo, watu wa kijiji hicho ni katika wale ambao ni watu waovu kabisa. Wakanu yatuna fi nadihimul munkara, walikuwa wakileta maovu wazi wazi kama vile jogoo anavyopanda wazi wazi, wanakuwa ni mwenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, wanatoa wazi wazi maovu wanaokuwa ni wenye kufanya. Waqad kanu yartakibuna jarimata alkufri washirki, na hiyo qarya walikuwa wakifanya madhambi ya ushirikina na ukafiri wazi wazi. Wa atba'uha bijarimatin lam yasbaqu alaiha ahadun, pia wakaiongezea pamoja na kufanya madhambi ya ukafiri, pamoja na kufanya madhambi ya ushirikina, wakaongezea makosa makubwa ambayo hajawahi patapo kutangulia umma yoyote. Waliowatangulia hawakuwahi kufanya kitu kama hiko walikokuwa ni wenye kuyafanya. Naam, ala wahiya ityanu dhukrani duna nisa, ni kuwaingilia wanaume na kuwawacha wanawake. Wao walikuwa wanapenda kuingiliana wao kwa wao, wanaume kwa wanaume, na hawakuwa wanawapenda wanawake hata kidogo. Naam, faharabu khaliqal khalqi bil maasi, walipigana na muumba wa ulimwengu kwa kufanya maasi, kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wajaharu billiwati walam yastahyu min Allah, na wakadhihirisha liwat, wakadhihirisha kuingiliana wanaume kwa wanaume bila ya kumuona haya Mola subhanahu wa ta'ala. Hatta arsala Allahu nabiyahu Lutan, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma Nabiyullahi Lut alayhi salam kwenda kuwakemea, kwenda kuambia, kwenda kuwaeleza ya kwamba kile wanachokifanya ni jambo ambalo ni chafu mno, wawe ni wenye kuweza kuondokea, wawe ni wenye kuweza kuacha.
Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake Subhanahu wa Ta'ala, katiba ambaye imetoka mbingu ya saba katika Lauhul Mahfudh, asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatukui ni wenye kuangamiza wanaomkosea, hatukui ni wenye kuteremsha adhabu kwa umma wanapokuwa ni wenye kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali katiba ya Allah inasema hatta nab'atha rasula, mpaka tuwatumie mtume, ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuadhibu. Annabiyu alladhi ursila ilayhim huwa nabiyullahi Lut ibn Haran ibn Azara. Mtume ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtuma huwa Lut ibn Haran. Allah amemtuma Lut ibn Haran kwenda kuwakemea kaumu yake, zile qaria yake, wawe ni wenye kuepukana na yale makosa, yale maasi wanaokuwa ni wenye kuyaendeleza. Ikhwa, Nabiyullahi Lut na Nabiyullahi Ibrahim ni baba na mtoto, kwa sababu Nabiyullahi Ibrahim ni mtoto wa Azar na baba yake Lut ni Haran. Basi Haran na Ibrahim alayhi salam ni mandugu watoka nitoke, walikuwa watatu, wawili walikuwa, mmoja alikuwa Ibrahim na mmoja alikuwa ni Haran. Kwa hivyo Ibrahim alayhi salam, baba wa da'wa, ndiye baba mkubwa wa Lut alayhi salam. Naam, fa Ibrahimu ammuhu. Kwa hivyo Nabii Ibrahim alayhi salam ni baba yake mkubwa. Fabadaa yu'arrifuhum bi khaliqihim. Nabiyullah Lut, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, ewe Ibrahim, sisi tumemteua kijana wako Lut aende katika qaria ya Sadum, aende akawakeme na akawaeleze ya kwamba kile wanachokifanya ni maasi. Hapo yupo ambaye mbingu ya saba yuko anakuwa ni mwenye kuwatazama. Ikhwa, Nabiullah Lut alayhi salam akaenda kuwakemea wale watu. Fabadaa yu'arifuhum bikhaliqihim, akawafunza kwamba kuna muumba ambaye anawatazama. Wadaahum ila Allahi, na akawalingania kwa Mola. Wa ila tauhidihi, na akawalingania kwa tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila al-imani bihi, na akawalingania katika kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yukhawifuhum bi'adhabi, na akawahofisha juu ya adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayudhakkirahum biyawmin la maradda lah, akawaelezea kwamba ipo siku watakwenda kukutana na Mola, na ni siku ambayo hakuna kurejea, yatakuwa mambo ni magumu. Hatta shahida Allahu lahu birrisala, mpaka namna alivyokuwa ni mwenye kuwalingania Lut alayhi salam, mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akashuhudia katika kitabu kitukufu aya tofauti tofauti katika sura tofauti, Allah akashuhudia ya kwamba Lut alayhi salam alikuwa amewalingania watu wake. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala 133 suratu Safat, wa inna Lutan lamina almursalin. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika ya Lut alikuwa ni miongoni mwa wale aliyewatuma Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika Anbiya 74 75 asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walutan atainahu hukman wa ilma ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walutan, hakika ya Lut, Allah anasema tumempa hikma na elimu kubwa kabisa. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika ya Nabiyullah Lut tumekuwa ni mwenye kuwapatia ilmu na hikima. Allah anasema tulimtuma kwa qaria ambaye ilikuwa inakuwa ni yenye kutenda matendo maovu. Innahum kanu qauma su'in fasiqin, walikuwa ni watu mafasik ambaye wanakuwa ni wenye kutenda maovu. Allah anasema Lut alayhi salam, wa adkhalnahu fi rahmatina, hakika tukamweka chini ya huruma yetu.
Wa innahu minas salihin, asema Allah subhanahu wa ta'ala, hakika ya Lut alikuwa ni katika wema. Ikhwa, Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutuelezeni namna gani Lut alayhi salam alikuwa amefikisha risala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Shuara Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ni vipi alivyokuwa ni mwenye kumtuma Lut alayhi salam kwenda kwa watu wake. Sema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Shuara kuanzia aya 160 hadi 166 azungumzia Allah subhanahu wa ta'ala, kadhabat qaumu lutin almursalin idh qala lahum akhuhum lutun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wama as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin atatuna adh-dhukrana min alalamin wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qaumun aadun. Asema Allah subhanahu wa ta'ala akimzungumzia watu wa Lut, asema watu wa Lut walimkadhibisha Lut alayhi salam. Baada yeye kuwaletea da'wa wamekuwa ni wenye kukadhibisha pale alipowaambia idh qala lahum akhuhum Lutun ala tattaqun, anawauliza hivi nyinyi simuogope Allah subhanahu wa ta'ala? Hakika yangu mimi ni mtume ambaye ametumwa na Mwenyezi Mungu, muogopeni Allah na mtii mtume wake. Hakika mimi sitaki malipo kutoka kwenu kwa hayo ambayo ninayowalingania, sitaki malipo yoyote kutoka kwenu, bali malipo yangu iko kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Anawauliza Lut alayhi salam, hivi nyinyi mnakutana wanaume, munawatamani wanaume kuliko wanawake, ama kuliko kuwawacha wanawake wenu? Allah anasema muliwacha wake zenu. Lut anawaambia watadaruna ma khalaqa Allah ma khalaqa lakum rabbukum, munaacha wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaumbia kwa ajili ya starehe. Allah akawapatia wanawake tena wazuri kabisa, lakini wao wakawa hawataki wale wanawake, wanataka tu wakutane wanaume kwa wanaume. Nuh Lut akasema bal antum qaumun aadun, hakika yenu nyinyi ni watu ambaye wamekuwa ni wenye kupita mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika Naml anasema walutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata wa antum ta'lamun innakum latatuna arrijala shahwata min duni an-nisa bal antum qaumun tajhalun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walutan, Nabiyullah Lut, kumbuka, idh qala liqaumihi, alipowaambia kaumu yake, hivi nyinyi munaleta uovu ama munafanya maovu hali ya kuwa munayajua hayo mnayoyafanya ni maovu. Allah akawauliza a innakum latatuna arrijala shahwatan min duni nisa, hivi nyinyi munawatamani wanaume na mkiwawacha wanawake? Matamanio zenu munazipeleka kwa wanaume, hakika yenu nyinyi ni watu ambaye ni katika majahili. Allah subhanahu wa ta'ala akawaita hao watu wa Lut kama qaumun aadun, Allah akawaita qaumun musrifun, Allah akawaita qaumun tajhalun. Hajina yote Allah subhanahu wa ta'ala akawapatia. Lakini pamoja na hayo hawakuwa ni wenye kukubaliana hata kidogo. Wa min aljaraimi allati kanu irtakabuha, na katika madhambi makubwa ambayo wao walikuwa wanakuwa ni wenye kuyafanya pamoja na kuwabaka, na katika madhambi walikuwa walifanya, annahum kanu yaqta'una at-turuqa 'ala al-musafirin, walikuwa wakifunga njia kwa wale ambao wanakuwa ni wenye kusafiri. Fayaslubuna amwalahum, wanawanyang'anya mali zao, walikuwa wananyang'anya mali zao. Thumma ya'taduna alaihim bilfahisha, kisha wale wasafiri wanakuwa ni wenye kuwabaka wanaume wao. Wakiona wanawake hawana haja nao, wanaohitaji ni wanaume peke yake, wanakutana na wanaume wale, wanakuwa ni mwenye kuwabaka. Falam yakfu billiwati fi nadihim, hawakutosheka na ile liwat ambayo wanakuwa ni wenye kufanya. Bal ja'alu sabila liladhlali wadhulam, bali walikuwa hawakutosheka na kile liwat ambayo wanakuwa ni wenye kufanya, ile ulawiti wanaokuwa ni wenye kulawiti wasafiri wapita njia, hawakutosheka tu na hilo, bali walikuwa wanachukua mali zao na mizigo zao wakiwa ni wenye kuwadhulumu. Naam, Wadhulamu walihana, walikuwa wakiwadhulumu na kuwachezea. Wasaru yaftanuna kulla man marra bihim fasaru fil ardi fasadan adhima, hawakuwa ni mwenye kuwawacha wote wanayekuwa ni mwenye kuwapitia, wakawa ni watu ambaye wanafanya fasad kubwa sana katika ardhi. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea katika suratul Ankabut, asema Allah subhanahu wa ta'ala, walutan idh qala liqaumihi innakum latatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin innakum latatuna arrijala wa taqta'una as-sabila wa ta'tuna fi nadikumul munkara fama kana jawaba qaumihi illa an qalu i'tina bi'adhabillahi in kunta minas sadiqin qala rabbi ansurni ala alqaumi almufsidin. Atuelezea Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Ankabut 28 mpaka aya 30. Allah anawazungumzia anasema, walutan, kumbuka Lut alipokuwa ni mwenye kuambia watu wake, alipowaambia hakika nyinyi munakuwa ni wenye kuleta maovu katika ardhi, hadi nafika wakati munakuwa ni wenye kusimama katika njia kuwasimamisha wasafiri, kuwadhulumu na kuwalawiti. Akawauliza, hivi nyinyi munaendea wanaume kinyume na wanawake, munawacha wake zenu, munakuwa ni mwenye kuwaendea wanaume. Watatuna fi nadikumul munkara, mnakuwa ni mwenye kuleta munkar na uovu waziwazi. Hivi walikubali baada ya kuambia hayo yote, baada ya kuwalingania kwa njia yote? La wallahi, hawakukubali ile da'wa yake hata kidogo. Hawakuchukua hata chembe ya da'wa kutoka kwake. Lakini sikiza jawabu yake Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea, bali walikuwa wanamwambia fama kana jawaba qaumihi illa an qalu tina bi'adhabillahi in kunta minas sadiqin, bali walikuwa wanamwambia basi tuletee adhabu ya Mola wako unayemzungumzia, hivi kama wewe kweli ni msema kweli, kama wewe ni wa kweli, leta Mola wako tukapambane naye sisi. Huyu Mola unayemzungumzia mlete, mwambie akateremshe adhabu akatuadhibu sisi. Hawakubakia kwa hilo. Katika Araf Allah anatuambia wama kana jawaba qaumihi illa an qalu akhrijuhum min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Allah anasema haikuwa majibu wa watu wa Lut kwa Lut kwa ile da'wa anayokuwa ni mwenye kuwaletea, bali majibu yao ilikuwa mtoweni Lut katika karia yenu, hakika yeye na wale wako pamoja naye wanakuwa ni wenye kujifanya wao ni wasafi sana, wanajifanya wao ni wasafi safi, wanajifanya wao ni wazuri sana, na ondoeni wao katika karia yetu. Hawakutosheka na hilo. Katika Shuara Allah anatuambia qalu la in lam tantahi ya Lutun latakunanna minal mukhrajin. Wakamwambia, ewe Lut, kama hutokoma kutuambia vitu vyako hivi, kama hutokoma kutuelezea mambo ya miungu wako ama Mungu wako, kama hutokoma kutuambia tuache mambo haya mazuri ambayo sisi tunayoyafanya, hakika wewe tutakufukuza na tutakuondoa katika karia yetu. Naam, ibadallah, laqad ibtala Allahu nabiyahu Lutan alayhi salam. Ikhwa, Lut alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala akampatia mitihani. Miongoni mwa mitihani Allah aliyowapatia, Allah alimutuma Lut alayhi salam biqaumin mimman taghaw fil bilad, watu ambayo wamekuwa na kibri katika karia, ndio Allah amewatumia waovu wakubwa katika wale waliotenda maovu makubwa wa kwanza, ndio Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma. Wa akthiru fiha alfasada, na wamekuwa ni wenye kukithirisha maovu ndani yake. Qaumun tajawazu hadda Allah, ni watu ambao wamevuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yar'au lima unzila ilayhim min alhaq, hawakuwi ni mwenye kufata na kuchukua haki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewatumia.
Qaumun nabadu alfitra wasta'nu 'ani an-nisa'i bizukuri fasaru la yuriduna an-nisaa bal yuriduna al-liwata wa huwa al-fi'lu al-qabih alladhi lam yasbiquhum ilayhi ahadun min al-alamin. Watu ambaye ametuma Allah subhanahu wa ta'ala kwa Lut ni watu ambaye ni waovu kabisa. Yale maovu waliokuwa ni wenye kuyatenda ukawa ni wenye kuharibu uchumi wao, ukawa ni wenye kuharibu afya yao, ukawa ni wenye kuharibu mustakbali yao, imeharibu kila kitu katika maisha yao. Kama Ibn Kathir anavyoelezea kwamba wao walikuwa wakitembea wanatoa mashuzi ovyo ovyo, wakitembea vile walivyokuwa ni wenye kufanyiana liwat. Mtu akitembea anatoa mashuzi ovyo ovyo, akikaa ametoa mashuzi, akitembea akichukua step ametoa mashuzi. Naam. Wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya dhalima inna akhdahu alimun shadid. Ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, vile mbingu ya saba ilivyokuwa na subra, vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa na subra, lakini anawatazama kwa maovu wanayoyatenda yote. Hakuwaadhibu kwa wakati huo hata mara moja. Alimwacha Lut akaendelee kuwalingania, akaendelee kuwakataza, akawaendelee kuwaeleza kwa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ipo, na wakiendelea na hali hii itawakuta. Lakini adhabu ya Allah ikikuja, inna akhdahu alimun shadid. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala, ukiingia katika mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa kabisa. Iwapo utaingia ndani yake, adhabu hile itakuwa sio ndogo kabisa. Naam. Wa min jumlati al-ibtilaat allati ibtuliya biha nabiyullah Lut alayhi salam, katika miongoni mwa mitihani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa ni mkonye kumpatia Lut alayhi salam, mke wake alikuwa ni asi katika dini, mke wake alikuwa ni asi, hana heshima hata kidogo. Mbali na hayo, wanapokuwa ni wenye kuja wageni wanaume katika nyumba ya Lut alayhi salam, wao walikuwa, yeye mke wake alikuwa anakwenda kutangaza wanaume wakuje, warembo wameingia, wasupu wameingia, kwa sababu warembo wanaojua wakati huo watu wa Lut walikuwa ni wanaume. Kwa hivyo mwanaume akiingia ni mwanaume bikra amefika, kila mmoja anapigania ili aweze kuwa wa kwanza kuingilia. Naam, ndio mitihani Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa ni mwenye kumpatia Lut alayhi salam katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo mabingwa wa hadithi wanakuwa ni migogoro kati yao. Baadhi ya wanavyoni wanasema ni sahihi, baadhi wanasema ni dhaifu, lakini katika Sunan ya Abi Daud hadithi hiyo imewekwa na Imamu Abi Daud kwa hadithi nambari 4462, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Lutin faqtulul fa'ila wal maf'ulu bihi. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam kutuonyesha ukubwa wa kitendo hicho ya kumuingilia mwanaume na kuacha wanaume kwa wanaume kuingiliana. Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema, mtakapomuona mtu yeyote mwanamume akaingilia mwanamume mwenzake, asema Mtume akauliwe aliyetenda na aliyetendewa. Aliyetendewa ile kitendo naye anauawa, aliyetendewa naye anauawa. Ni kutuonyesha ukubwa wa maasi hiyo iko namna gani. Ndiyo kitu ambacho katika mujtamaa ya leo, katika zama ya leo, inakuwa inapewa kipaumbele na inakuwa yenye kufanywa wazi wazi, mpaka mashirika makubwa yanatengenezwa. Hayo mashirika ni mashirika ya kusimamia uzagaji na wanaume kuweza kukutana.
Hakika yule anayetenda hayo, adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ipo karibu nao na itakuwa ni yenye kuwakuta. Mbali na hayo, Waislamu wazuri wazuri, khamsu salawat, wema safu ya mbele katika ibada, lakini wanakwenda kuingilia wake zao kinyume na maumbile. Mwingine haendei mwanamume, lakini anakutana na mke wake kinyume na maumbile. Wanawake wangapi wanaleta mashtaka kwa mashehe wakiwaambia mume wangu ananitaka upande ule mwingine. Inafika sehemu wengine wanawake wengine wamezoea hilo, hawakui ni mwenye kutaka hilo, atamwambia ninataka mguu wa kuku, anaenda kumnunulia mguu wa kuku, anamletea, anamwambia simaanishi hiyo, nataka uniingilie kinyume na maumbile. Ni mambo ambayo yanaendelea katika zama hizi, ingawa ipo katika madhehebu ambaye wanajidai wao ni katika Waislamu, wanasema hili linaruhusiwa na wala halina shida. Ukiwauliza dalili watakwambia Allah anasema nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Wanakwambia Mungu alisema ya kwamba wake zenu ni mashamba zenu, basi ingilieni shamba zenu pale munapotakia. Hivi wewe una shamba yako, una ploti yako umejenga, kila siku unaingilia katika, unaruka katika ukuta, lazima unaingilia mlango. Lakini wanasahau aya imeweka wazi, asema Allah subhanahu wa ta'ala, fa'tuhunna min haythu amarakumullah, na muwakujieni wake zenu, muwaingilie wake zenu ile sehemu Allah subhanahu wa ta'ala aliyowaamrishia. Ikhwa, ni jambo ambalo ni la hatari na linakuwa ni yenye kutokea katika zama hizi. Al-Imam Al-Qurtubi katika tafsiri yake anasema ashaddu mabtuliya bihi an-nasu ba'da ash-shirki huwa amalu qaumi Lut. Al-Imam Al-Qurtubi anasema kitu kikubwa ambayo ama mitihani kubwa ambayo imepatiwa watu baada ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni matendo ya qaumu Lut. Ikhwa, sasa njoo pamoja na mimi, njoo tukasikilize ni vipi Allah subhanahu wa ta'ala, ta'alau linara kaifa dummira haulai alqaumu adh-dhalimun. Njoo basi tuwafahamu ni vipi Allah subhanahu wa ta'ala ameiangamiza watu wa Sadum, ambaye ni watu wa qaumu Lut, ambaye walikuwa ni vijiji saba takriban, iliyobeba takriban watu 7,000. Ni vipi Allah subhanahu wa ta'ala amewaangamiza. Sasa ilipofikia wizara ya maangamizi, subra imemshinda. Kamera ya juu yenye ilikuwa inatazama hivyo vitendo vyao vyote, Ibn Kathir akielezea ya kwamba anasema ya kwamba inafika sehemu wanapanga mistari kama tulivyopanga katika safu hapa, huyu anaingilia yule, wakiwatazama wengine na mwingine anaingilia huyo. Katika mapokezi mengine ya ulamai wa tarikh ni kwamba wanakuwa ni wenye kupanga duara, huyu anaingilia mwingine, mpaka inafika sehemu wanasikia wivu, mwingine anaona akifanya, alafu kila mmoja anakuja na wakwake wakifanya wazi wazi. Ilipofikia Allah subhanahu wa ta'ala, tena wizara imeshindwa na subra, ikabidi ikatumwe maangamizi. Ba'atha Allahu ta'ala safiya al-anbiya wa kabira al-umana wa habib as-sama Jibril alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma kiongozi wa mbingu, mfalme wa malaika wote, muaminifu wa wahyi. Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma akapasue anga. Allah akamtuma aende kwa Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam, akampelekea bishara mbili. Bishara mbili aliyompelekea, akakuja akamwambia, ewe Ibrahim, basharuhu. Allah akamwambia basharuhu bighulamin halim wa huwa Ishaq alayhi salam.
Bishara ya kwanza aliyoletewa Ibrahim alayhi salam, baba yake Lut alayhi salam, Allah anamwambia ewe Ibrahim, pamoja na kuwa wewe una miaka 90 na mke wako ako na miaka 80, sasa wizara ya uzalishaji inasema ya kwamba wewe unafaa kupata mtoto sasa. Allah anaelezea katika aya nyingine, mke wake alikuwa akisimama, Allah anasema fadhahikat, mke wake akawa ni mwenye kucheka. Ulamai wa tafsiri wengine wanatafsiri kwa njia nyingine, wanasema neno fadhahikat ilikuwa inamaanisha mke wa Ibrahim akawa amepata haidhi. Ako na miaka 90 na mke wake ako na 80, lakini wizara ya uzalishaji imetaka akapate mtoto Ibrahim alayhi salam. Ama bishara ya pili aliyopeana, bashiruhu, mwende mukambashirie, wa akhbiruhu annahum ursilu ihlaka au ursilu ihlaka qaryata Sadum qaryata qaumi Lutin bi'adhabin min Allah la maradda lahu, na ukawaambie ya kwamba wizara ya maangamizi imesema ya kwamba watu wa Sadum wakaangamizwe, maangamizi yawe juu yao, waangamizwe mara moja. Ibrahim alayhi salam akaingiwa na wasiwasi, akawa ni mwenye kuhofia kwa sababu kijana wake yuko ndani. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea katika suratul Ankabut, asema Allah subhanahu wa ta'ala, walamma jaat rusuluna Ibrahima bilbushra. Allah anasema kumbuka pale ama pale ambapo Ibrahima malaika wangu ama watumwa wangu walipoletea Ibrahim bishara. Bishara ya kwanza atapata mtoto, na bishara ya pili maangamizi itakuwa ni yenye kuwapata watu wa Lut ambaye ni watu wa Sadum. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, qalu inna muhliku ahla hadhihi alqarya, wakasema ya kwamba hakika yetu sisi tutakuwa ni wenye kuangamiza watu wa qaria hiyo ya Sadum. Inna ahlaha kanu dhalimin, hakika watu wa Sadum wamekuwa ni wenye dhalim. Qala inna fiha lutan, Ibrahim akawaambia munakumbuka ya kwamba kuna Luti ndani yao, kuna mja mwema ndani yao. Wakasema malaika, qalu nahnu a'lamu biman fiha lanunajjiyannahu wa ahlahu illa imra'atahu kanat min alghabirin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema malaika wakawa ni mwenye kumjibu, nahnu a'lamu biman fiha, sisi tunafahamu ni nani aliyekuwa ndani. Allah kaahidi ya kwamba lanunajjiyannahu, tutakuwa ni mwenye kumuokoa Lut alayhi salam, isipokuwa mke wake, kwa sababu yeye ni miongoni mwa wale watu. Naam, malaika kaida ya kwanza kasa Jibril alayhi salam yatawajjahu au yattajihu ila Sadum. Sasa basi baada ya kumpatia bishara ya kwanza na ya pili, Jibril alayhi salam amiri jeshi mkuu anaelekea katika karia ya Sadum akiwa ameandamana na malaika wawili, ameandamana na Mikail na Israfil, wanakwenda kuiangamiza, kuifikia katika karia ya Sadum. Ikhwa, lam yakun ma'ahum qanabilun wala dabbabatun wala madafi'un wala sawarikh, hawakuwa na mavifaru ambayo wanaelekea nayo huko, hawakuwa na AK47, hawakuwa na bunduki ya aina yoyote, hawakuwa na hata bestola katika mkono yao. Lakini wizara ya mbingu ya saba imetaka qaria ya Sadumi kaangamizwe siku hiyo hiyo. Ni vipi wamekuwa ni wenye kuadhibiwa? Wakakuja katika nyumba ya Lut alayhi salam. Walipokuwa ni wenye kufika katika nyumba ya Lut alayhi salam, Lut akawa amekuwa ni mwenye kuhofia. Tukimalizia katika suratul Hud aya 77 mpaka 83, Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea, walamma jaa rusuluna lutan si'a bihim wa daqa bihim dar'an wa qala hadha yawmun 'asib wa ja'ahu qaumuhu yahra'una ilayhi wa min qabli kanu ya'maluna as-sayyi'ati qala ya qaumi haula'i banati Haulai banati hunna atharu lakum qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin wa innaka lata'lamu ma nurid qala law anna li bikum quwwa au awi ila ruknin shadid. Lut alayhi salam akaingiwa na hofu, amefikiwa na wageni asiowafahamu, alafu wageni ni wanaume. Wale malaika walikuja kwa sura ya wanadamu, wanaume ambaye ni wazuri kabisa. Mke wa Lut akatoka nje akawasha moto, ishara ya kwamba warembo wamefika. Iko bikra imeingia katika nyumba ya Lut, na walikuwa wamekubaliana na Lut watamuheshimu, lakini asimruhusu mwanaume yoyote kuingia katika nyumba yake. Anapoingia wao watakuwa ni wenye kuwafanyia ulawiti. Ikhwa, Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea, anasema walipokuja wageni wa Nuh alayhi Lut alayhi salam, wakaingia katika nyumba wao watu, mwanamke wake alipokuwa ni mwenye kuwasha kuonyesha ya kwamba wageni wameingia, watu wote wakakimbilia katika nyumba ya Lut, wakitaka kuwabaka ama kuwalawiti wale watu ama wale wageni waliofika. Lut hajui ya kwamba hao ni malaika, wao wenyewe hawajui hao ni malaika, lakini wakawa wamekuwa ni wenye kuingia katika ile sehemu, wanataka kuingia kwa nguvu kwa nyumba ya Lut alayhi salam. Lut anawazuia, anatokwa na jasho, anazuia milango, wanasukuma, wanataka kuingia kuwalawiti wale wageni wa Lut alayhi salam. Malaika wamekaa tu, Jibril ako na malaika wawili, anawatazama tu, hawana haraka na wao. Baada ya muda wao kusukumana hivyo, waziri wa malaika, amiri jeshi mkuu wa malaika, amiri wa maangamizi ambaye ametumwa na mbingu ya saba, akasimama na kuelekea kwa wale watu na kwa Lut pale wanapokuwa ni wenye kusukumana. Ni ipi ambayo anakwenda kufanya? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ikhwa, fahina idhin qama Jibril alayhi salam liyu'arrifa nabiy Allah Lutan alayhi salam binafsihi ويطمئنه أنه ليس وحده بل معه من عند الله، وأن الأمر قد قضي وأن السماء قد أذنت لهلاك القرية الظالمة. إخوة، Amiri jeshi mkuu akasimama ambaye ni Jibril alayhi salam, ili akamweleze ya kwamba Lut alayhi salam kwamba kumbuka, wewe hauko peke yako, uko pamoja na waliotumwa na wizara ya maangamizi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lut alayhi salam, ili wakamtulize nyoyo yake, wakampatie moyo asihofu ya kwamba yeye hayuko peke yake, ako pamoja na majeshi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jibril alayhi salam, jambo la kwanza amekuwa ni mwenye kuyafanya baada ya kumwelezea Lut alayhi salam kwamba wao ni mtume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wao ni malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati wa adhabu haikufika, sasa inabidi hawa wakapatiwe first aid. Kabla ya matibabu unapata first aid. Jibril alayhi salam ana mabawa 600. Bawa moja tu akifinika tu anatufinika sote walimwengu, pamoja na ujenzi yetu na sehemu zetu zote, dunia nzima anakuwa ni mwenye kuifinika. Jibril alayhi salam akachukua bawa yake moja akawapapasa wote tu hivi mara moja. Alipowapapasa hivi mara moja katika uso yao, uso imefutika mara moja, wote ni vipofu, hawakui ni mwenye kuona. Hiyo sio adhabu, adhabu ni bado. Hiyo ilikuwa first aid tu, ni ya kungojea nayo. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea katika Suratul Hud 81 hadi 83, qalu ya Lutun inna rusulu rabbika lan yasilu ilayka faasri biahlika biqit'in min al-layli wala taltafit minkum ahada illa imra'ataka innahu musibuha ma asabaha inna maw'idahum as-subhu alaysa as-subhu biqarib.
Asema Allah subhanahu wa ta'ala, qalu ya Lutun, wakasema ewe Lut. Malaika wakamwambia, Jibril akamwambia Lut, ewe Lut, hakika yetu sisi ni mitume wa Mwenyezi Mungu, usihofu, futa jasho, wawatokuwa ni wenye kukufikia. Hakika adhabu yao iko karibu, mbingu ya saba ishaamua kuwaadhibu na kuangamiza hao dhalim. Hakika inna maw'idahum subh, wakati yao ya maangamizi ni wakati wa alfajiri. Alaysa subhu biqarib, hakika ya alfajiri ndio hiyo, haiko mbali inakuja. Lakini tayari usho zao zimekuwa ni zenye kufutwa. Akaambiwa Lut alayhi salam wala akawaambia fa asri bi ahlika laylan, basi wewe tembea na watu wako usiku, wala taltafit ila ahadin minhum, ama mmoja hata kati yenu asiwe ni mwenye kuangalia nyuma isipokuwa mke wako, kwa sababu yule mke wako musibuha ma asabahum, hakika ya mke wako atakutwa na kile ambacho imewakuta watu wa Lut alayhi salam. Naam, pale walipokuwa wakiondoka Lut alayhi salam, yeye na mabinti yake wawili peke yao ndio waliokolewa na ile adhabu. Kabla ya kufika alfajiri, Lut alayhi salam na mabanati wake wawili wametoka katika karia ya Sadum. Allah akamwokoa Lut alayhi salam, isipokuwa mke wake akawa ni mwenye kuangamizwa. Alfajiri ilipofika, falamma jaa amruna, alfajiri ilipofika Allah akatoa amri ya kuangamiza. Allah anasema ja'alna 'aliyaha safilaha, Allah anasema tumewafanya juu yao kuwa chini yao na chini yao kuwa juu yao. Inasemekana kama Ibn Kathir anavyoeleza katika Qisasul Anbiya, inasemekana Jibril alayhi salam aliweka tubawa yake moja akawashota na kuwainua kuwapeleka kupelekwa katika mbingu ya kwanza. Afwan, malaika waliopo katika mbingu ya kwanza wanasikia jogoo yao, wanasikia mbwa yao akibweka, wanasikia maendeleo wanayowafanya katika pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala kuwainua. Ikhwa, baada ya muda Allah subhanahu wa ta'ala akaamua kuadhibu na kuwamaliza wote. Allah anasema wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mandud musawwamatan inda rabbik wama hiya min adh-dhalimin bibaid. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuadhibu Allah akawanyanyua na akawarudisha nyuma. Allah akatuma mawe, kila mmoja mawe yake iko na jina yake ya kumwadhibu. Allah akawaangamiza watu wa Lut na ile qaria ambayo wapo ndani. Sikiliza misho ya aya, Allah anasema wama hiya min adh-dhalimin bibaid, hakika wale wanakuwa ni mwenye kuwa ni madhalim, wale watakao kuwa ni wenye kufanya kitendo kama hiko, adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa karibu na wao, na adhabu ya Allah haiko mbali na wao. Qaria ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameifuta ile qaria, inasemekana katika ramani ya Waarabu inapatikana hiyo ardhi mpaka leo, ipo mito ama iko bahari ambaye inajulikana kama Bahrul Mayyit, ambaye inanuka kabisa katika sehemu ya Sadum ambaye ni mashariki ya mji wa Jordan. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدا به بنفسه وثنى بملائكته قدسه وثلث بكم أيها المؤمنون حيث قال إن.